Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Wanaume wengi sana leo wamekinai sex za wake zao. They don't enjoy your sex. They don't enjoy you. Na ujue kabisa mwanaume, the first priority ya mwanaume katika mwili huu, kipaumbele cha kwanza cha mwanaume ni seksi. Mwanaume mwenye afya nzuri anao uwezo wa kufanya seksi kila siku iendayo kwa Mungu bila kupumzika hata siku moja. Na tena sio kwamba anafanya tu kila siku kagoli kamoja, ana uwezo wa kufanya hata magoli 5, 4, 6, 7 kila siku. Kwa hiyo usimlinganishe mme wako na wewe. Testosterone, hormonal testosterone za mwanaume ni mara 20 ya hormone testosterone za mwanamke. Ile hamu anayosikia ya tendo la ndoa mwanaume ni mara 20 ya hamu anayosikia mwanamke. Kwa hiyo you are very different. Katika psychology wanasema mwanaume anapata mawazo yanayohusiana na sex kwa siku kati ya mara 3 hadi mara 5. Anawaza sex kwa siku 3 times au 5 times in a day. Alafu mwanamke anawaza seksi mara 2 au 3 kwa wiki au kwa mwezi. You see the difference? Kuna mmoja hapa anawaza seksi mara 3 kwa mwezi na kuna mwingine anawaza mara 5 kwa siku. Kwa hiyo boresha lile tendo la ndoa, kwa sababu hapo ndio akili ya mwanaume ipo. Sasa kama ndio akili ya mwanaume ipo, maanake tunajua sisi wengine ni wafanyabiashara, mahali kuliko na soko, mahali kuliko na wateja, hapo ndo unaboresha, hapo ndo unapoweka vizuri, kwa sababu unataka upate biashara kubwa zaidi. Sasa soko la mwanaume katika mambo ya mahusiano liko kwenye sex. Lazima uboreshe tendo la ndoa liweze kuwa la kuvutia mme wako mpaka ajiulize, mi naenda nje kutafuta nini? Mbona kila kitu nakipata hapa? Tengeneza mazingira ya kuliboresha tendo la ndoa. Na moja ya njia ya kuboresha tendo la ndoa, niwaambie siri, jifunze kukata kiuno. Katika utafiti wangu, katika vizazi vyote ambavyo vimepita, kizazi tulicho nacho ndio kina teknolojia, kina ma TV, kina mitandao, kina maklipsi, kina mavideo, kina kila kitu. Lakini bahati mbaya, katika vizazi vyote vilivyowahi kupita, kizazi ambacho kina wanawake wasiojua kukata kiuno ndo hiki. Viuno vya wanawake wengi wa sasa ni vigumu. Havina tofauti na mti uliosimama. Ukimwambia mwanamke kata kiuno, ni hivi. Sasa unakata kiuno au unasonga ugali wa harusi? Kiuno ni hapa. Wewe unazunguka mwili mzima, utafikiri fundi seremala anayelanda. Boresha tendo la ndoa. Mumeo akija akute seksi ambayo ina kiwango. Unazungusha nyonga, Akileta uume wake, ukienda huku unagonga huku, unagonga huku, unagonga huku, ndo anasikia ladha. Asante sana. Mwingine. Ngoja niwaambie kitu. Umeshawahi kuwashwa na sikio? Ukachukua kile kidude cha kusafisha sikio, unapokiweka sikioni huwa unasafishaje sikio? Huwa unafanya hivi kama yule anayejaza tairi la bodaboda, au kuna namna ambavyo huwa unafanya hivi kidogo, alafu unafanya na hivi, unazungusha na huku, na wakati unazungusha huko sauti inakuwaje? Ah, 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 ah. Mpaka kama kuna mtu alikuwa yuko pale nje anajua jamaa washaanza huko, washaanza. Kumbe wewe unasafisha tu sikio, hiyo raha yake, kwa sababu haufanyi hivi. Sasa kiuno cha mwanamke asiyetingisha, kiuno cha mwanamke kisichokatika hakina ladha, hakina ladha, kwa sababu wakati uume unaingia, unapoendelea kufanya kazi, unapozungusha kiuno unaufanya ule uume. Wakati wewe ukizunguka, mara unaenda unagonga huku, wakati umezungusha kiuno unaenda unagonga huku, ukizungusha tena unaenda unagonga huku, na hiyo ndio inaleta ladha kwa mwanaume. Kwa hiyo wamama, wazazi wenu waliwalisha, walikuwa wanawalisha, wanawatunza, walikuwa wanawahudumia kwa kila kitu, lakini kuna kitu kimoja walishindwa kuwasaidia, ndio wakawatuma kwa waume zenu, kwa sababu tendo la ndoa tu wazazi hawawezi kukupa, inabidi upewe na mume. Kwa hiyo uko kwa mume wako, usilembelembe, piga kazi, piga kazi, jifunze kukata kiuno, waulize wanaojua, jamani, kiuno kinakatwaje? Kwa sababu mwanaume haenjoy seksi ya mwanamke ambaye hakati kiuno. Na jambo la pili katika hiyo, jambo lingine, wakati wa tendo la ndoa, wakati wa tendo la ndoa usizime taa. Mwanaume anataka seksi kwenye mwanga, wanawake hawataki mwanga. Wanawake wengi kwenye seksi, akifika tu kwenye seksi, bwana zima taa, azima taa. Mwanaume akifanya anagoma goma, mguu unakunjwa, bwana zima taa, ndo mguu utaachiwa. Lakini ngoja niwaambie, mwanaume ana enjoy seksi kwenye mwanga kwa sababu attraction yake kubwa iko kwenye macho. Ile action, ile misisimko, mnaita sijui nyembe, sijui nyembe, sijui nini, inayofanya mtu anasisimka. Kwa mwanaume anapoona hiyo ashki inaongezeka zaidi. Wakati mnafanya seksi, anaona yale matiti, maziwa yanavyocheza cheza, yanakimbizana, inamuongezea stimulation. Sasa kama ni gizani gizani, anaonaje? Na kuna zile staili zingine ambazo inabidi aone mzigo ulioko nyuma. Anataka wakati wa hizo staili, anataka aone huo mzigo wakati unakimbizana, unatingishika. Sasa kukiwa na giza, anaonaje? Kwa hiyo mwanaume haenjoy seksi kwenye giza. Wamama, wanawake, washeni taa. Hata kama taa ziko kali, basi tafuta zile zenye mwanga hafifu, lakini mwanga lazima uwepo ndani ya chumba. Asifanye seksi kigiza giza mpaka hata haelewi kwamba hapa alikopeleka ni mdomoni au ndo mahali penyewe, kwa sababu ya giza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.